أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاء وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله، وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. Ewe Mola wangu wa haki, bado tuko kwenye mlolongo wa darasa zetu za kuitafsiri Duaul Baha, dua ya utakatifu. Na Mwenyezi Mungu ametupa taufiki kuweza kufikia kikao cha 8 katika kuitafsiri Duaul Baha. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa ukamilifu wako wote uliokuwa nao. Allahu Akbar. Ewe Mola wangu wa haki, hakika wewe ni mkamilifu na ukamilifu wako, na kuomba kwa ukamilifu wako huo wote. Allahumma inni as'aluka min kamalika, Mungu nakuomba wewe kupitia ukamilifu wako, biakmale, kwa ukamilifu wake wote. Kwa ibara nyingine nzuri, Mungu nakuomba wewe kwa kupitia ukamilifu wako wote uliokuwa nao. Kwa ibara nyingine, kwanza mwenye kuomba hapa anakiri kwamba Mungu ni mkamilifu, kwamba Mungu amekamilika. Kwa hiyo anamuomba kwa ukamilifu wake wote Mungu aliokuwa nao. Allahumma inni as'aluka min kamalika biakmale wa kullu kamalika kamil, na kila ukamilifu wako wewe Mungu umekamilika. Yani wewe Mungu hakuna mapungufu kwenye ukamilifu wako. Viumbe wengine wanawezekana wakakamilika kwenye upande fulani, upande fulani wana mapungufu, lakini kwako Mungu wewe kamalika kamil, ukamilifu wako umekamilika, hauna mapungufu yoyote. Kwa hivyo kwanza unakiri kwamba Mungu ni mkamilifu, alafu unamuomba kwa huo ukamilifu wake. Lakini virozo na maajabu, ukamilifu wake jalla jalalu hauna mapungufu. Allahumma inni as'aluka bikamalika kulle, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa ukamilifu wako wote. Hii ndiyo tarjama ya fakara hii ya 8 katika mlolongo wa tafsiri ya Duaul Baha. Na tukija kwenye kuliangalia hili neno la ukamilifu, Allahumma inni as'aluka min kamalika biakmali wa kullu kamalika kamil, Allahumma inni as'aluka bikamalika kulli. Tunapoangalia ukamilifu wa Mungu tunampata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo amekamilika, bali sisi wote antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, nyote ni mafakiri mnahitajia kwa Mungu, hakuna ambaye hamuhitajii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye amekamilika. Antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, nyote mnahitajia, nyote ni mafakiri. Kwa hivyo mnahitajia kwa nani? Mnahitajia kukimbilia kwenda kwa aliyekuwa amekamilika. Kwa hiyo ni neno kubwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ukamilifu wake. Allahumma inni as'aluka min kamalika biakmali. Maneno makubwa mno. Sote antumul fuqarau ila Allah, sote tunamhitajia Mungu. Hata wale malaika wake wakubwa nao pia wanamhitajia Mungu. Hata wale mitume wake wakubwa nao pia wanamhitajia Mungu. Man ansari ila Allah, man ansari ila Allah, nani atansaidia kwenye kupeleka ujumbe wa Mungu? Nani atansaidia? Ni mtume wa Mungu anaomba msaada kuonyesha kwamba ana upungufu. Antumul fuqarau ila Allah, sote tunamhitajia Mungu. Man ansari ila Allah. Na mitume wa Mungu wamesumbuka mpaka wakamlilia Mungu, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mungu itatokea lini? Mtume wa Mungu, mtu mwenye mahusiano na mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafikia mahala anasema mata nasrullah, msaada unaotoka kwa Mungu lini utafika? Mungu anasema ala inna nasrallahi qarib, msaada wa Mungu utafika karibuni. Na katika hadithul Qudsi, nyote mmepotea, wa kullukum dallun illa man hadaitu, nyote mmepotea isipokuwa yule ambaye mimi namuongoza. Hakuna ambaye hamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyekamilika. Allahumma inni as'aluka bikamalika kulli, Mungu na kuomba wewe kwa ukamilifu wako wote uliokuwa nao. Allahu kamilun fi dhatihi, Mungu amekamilika katika dhati yake. Dhati yake jalla jalalu, la awwala la, haina mwanzo, wala akhira la, wala hana mwisho. Angalia ukamilifu wake, hana mwanzo na wala hana mwisho, hana past, hana present, hana future, yupo la awwala la. Na ndiyo maana Yahudi mmoja alipomuuliza Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, mata kana rabbuk, kuanzia lini huyo Mungu wako yupo? Yani kutoka lini Mungu yupo? Ali alisemaje? Alisema wa mata lam yakun hatta yuqalu lahu mata kan, Na kuanzia lini hayupo mpaka asemwe, haambiwe kwamba kuanzia lini yupo. Kinachoambiwa kuanzia lini hakipo ni kile ambacho kulikuwa na kipindi. Kuanzia lini kipo ni kile ambacho kuna kipindi kulikuwa hakipo. Ambaye kulikuwa na muda hayupo, kulikuwa na kipindi fulani hayupo, huyo ndiye anayeweza kuuliziwa kwamba kuanzia lini yupo. Kana rabbuna qabla alqabli bila qabl wa ba'da alba'du bila ba'd. Mungu wetu alikuwepo kabla ya kuwepo kitu kinachoitwa kabla, yeye Mungu yupo. Kabla ya kuwepo kitu kabla ya kuwepo kitu kinaitwa baada, yeye Mungu yupo. Kwa hiyo kabla yupo na baada yupo. Yeye kabla ya kabla yupo na baada ya baada yupo. Ni wa mwanzo na wa mwisho na wa milele. Yahudi akamwambia Ali, afanabiyun anta, hivi wewe ni mtume? Ali akamwambia ana abdun min abidi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mimi si mtume, mimi ni mja, mimi ni mtumishi katika watumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhati yake, amekamilika. Kwa hivyo unapomuomba Mungu katika duaul baha, ukamwambia Mungu na kuomba kwa ukamilifu wako uliokuwa nao, ina maana unamwambia Mungu, duniani watu wote wana mapungufu, wewe ndiyo mkamilifu pekee. Kwa hivyo nakuomba kupitia wewe uliokamilika pekee. Mungu, wewe dhati yako imekamilika. Hatuna Mungu ambaye siyo alim, ilmun kullu, kama anavyosema Mulla Sadra Sadruddin Ash-Shirazi rahimahullah, ilmun kullu, hayatun kullu, qudratun kullu. Mungu wetu yote ni uhai, yani hatuna Mungu maiti. Wala natasawwaru ilahan mayita, na wala kwenye vichwa vyetu havipiti kwamba kuna Mungu mwenye mapungufu. Kuna Mungu ambaye hana uhai, kuna Mungu ambaye hana ilmu, kuna Mungu ambaye hana uwezo. La, hayatun kullu, qudratun kullu, ilmun kullu. Hatuna Mungu mjinga, hatuna Mungu ambaye hayuko hai, hatuna Mungu ambaye hana uwezo. Kwa hivyo unapomwambia Mungu Allahumma inni as'aluka min kamalika biakmali wa kullu kamalika kamil, Allahumma inni as'aluka bikamalika kulli, maana yake ni nini? Unamuomba Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu wake wote aliyokuwa nao katika sifa zake, lakini pia unamuomba kwa ukamilifu wake wote aliyokuwa nao kwenye vitendo vyake. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, sifa zake za kivitendo, sifatun fi'liya. Mungu ndiye mwenye kuruzuku, dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti, mwenye uwezo uliokuwa makini. Huwa ar-razzaq, kwa yeye ndio anayetupa riziki. Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu wake, unamuomba kwa ukamilifu wake wa sifa zake, kwa ukamilifu wake wa vitendo vyake, kwa ukamilifu wake ambao jalla, ambao hauna aina yoyote ya mapungufu, as-sifatul jalaliya, hana upungufu, hana mshirika, ni watangu, ni wa milele. Unatawasali kwa hilo. Allahumma inni as'aluka min kamalika biakmali wa kullu kamalika kamil, Allahumma inni as'aluka bikamalika kulli.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu siku zote, na yeye anapambana kuwa mkamilifu, kwenda kwenye ukamilifu. Na mkamilifu wa kwanza hapa ulimwenguni tukiacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kwanza wao ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alafu mkamilifu wa pili ni Ahlul Bait wakiongozwa ni Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na wakamilifu katika wanawake ni wanne: Maryam, Asiya, Maryam, Khadija na Fatima. Lakini Fatima ndiyo mkamilifu wa wanawake wote duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe sifa ya ukamilifu na sifa ya kukaa sawa sawa. Kwa hivyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ukamilifu wake, tumemuomba jambo kubwa mno. Nimesema kuhusu viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu. Hawa wanadamu wote mwenyewe anasema amewaumba fi ahsani taqwim, katika sura zilizokamilika, hawana mapungufu yoyote, hawana mapungufu yoyote. Amewaumba kutoka kwenye la shay, hakuna chochote, alafu akawaumba wakakamilika. Aidha kunna idhaman wa turaban, tutarudi kweli baada ya kufa? Huu kamilifu tuliokuwa nao baada ya kufa tutarudi? Innal awwalina wal akhirin la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, tutakusanywa sisi sote. Kwa hivyo sisi sote unaotuona tunapambana kwenda kwenye ukamilifu, tunapambana kwenda kwenye sifa ya Mungu, sifa ya ukamali. Tunakimbia tumfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ukamilifu. Na hivyo ndivyo inavyotakikana. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, pambana uhakikishe unafikia kwenye ukamilifu. Sote tuna mapungufu, tunafanya bidii twende tufikie mahala tumekamilika. Na kila unapovuka daraja ya uchamungu, unapopanda, ndipo unapokwenda kwenye ukamilifu, ndipo unapokwenda kwenye daraja tunaloita la alkamal. Na tunaposema alkamalu lillah, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu, aliyekamilika pekee ni Mungu. Maana yake nini? Aliyekamilika ambaye hamuhitaji yoyote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wanadamu, wako wanadamu waliokamilika, lakini je, ni alkamalul mutlaq? Ni ukamilifu wa moja kwa moja kiasi hawahitaji Mungu? La, mitume wa Mungu, manabii, hao wote wanamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tukasema kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wote ni wakamilifu, waliotumwa na Mungu ni wakamilifu, lakini mkamilifu wao wa kwanza, mkamilifu wao zaidi ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad ni akmalul bashar, ni mkamilifu wa watu kuliko mtu mwingine yoyote. Sayyiduna Muhammad akmalul alamin, yeye ni mkamilifu kuliko viumbe wote unaowatambua. Yeye ni akmalu khalqillah, ni mkamilifu kuliko kiumbe yoyote aliyeumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana malaikatullahi Subhanahu wa Ta'ala wamemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika msafara wake wa Isra na Mi'raj.
Msafara wa kimataifa, msafara mzito, aliyekuwa akimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye msafara ule alikuwa ni malaika. Na akafika Mtume Muhammad Sidratul Muntaha, mahali ambapo Jibrail alayhi afdalu salati wassalam alirudi nyuma, akatangulia nani? Akatangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Akmalu khalqillah. Na baada ya Mtume Muhammad ni Ahlul Bait, na mkichwa wao ni Amirul Mu'minin. Na katika wanawake ni Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra. Baada ya wale wanawake wanne, mkamilifu zaidi ni Maulati Zahra alaiha wa ala nabiyina wa immatina wa auladiha afdalu salati wat-taslim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.